Rehema na amani ziwe juu yako ndugu mpenzi mtazamaji wa DonMooStudio. Kwa mara nyingine tena ndo tunaanza kufungua mwaka 2022 kwa video hii hapa. Naam, kipindi ni Cheche za Moto ambao tutadumu nayo kwa muda mrefu. Kipindi hiki hapa kitakujuza mambo mbalimbali yanayojiri katika mitaa na katika sehemu nyingi, na ili ufanikiwe inabidi ufanye nini? Kuna kisa kimoja au kuna story moja ambayo ilitokea Kigoma. Isikilize mwanzo hadi mwisho, ni ya kijana mmoja hivi ambao ni ya ukweli kabisa. Ukienda Kigoma maeneo ya Kasulu, ukafika pale ukaulizia story hii hapa stendi ya mjini kabisa, utapewa story hii hapa, sababu kijana alikuwa anaishi maeneo ya pale. Kwa hiyo nisikilize mwanzo mpaka mwisho, nitaenda taratibu kabisa uweze kuelewa nini ninachokiongea na nini ninachotaka kukimaanisha na nini ujifunze. Kwa hiyo hakikisha unasikiliza mwanzo mpaka mwisho uzuri kabisa. Na kukumbusha, kipindi ni Cheche za Moto, langu jina ni Shehe Don au Don Mwamnyika. Hakikisha una subscribe channel hii ya DonMooStudio ili uwe wa kwanza kupata video zangu zote. Basi kipindi kimoja nikiwa niko nyumbani kule maeneo ya Kasulu, Kigoma, kuna kijana mmoja hivi ambaye nilipewa story yake na nilimuona, nilikuwa naenda dukani kwake. Huyu kijana story yake inavyoanza kwamba kijana alipitia katika maisha magumu sana. Kutoka kijijini kule alipigana maisha yakiwa magumu kweli kweli. Kijana akapambana kweli kweli, maisha yakiwa magumu, akatoka kijijini akaja mpaka pale mjini akaanza kuuza mayai. Akafanikiwa kupata vijisenti ambavyo vikamsababisha akapata chumba cha kupanga. Kijana akawa amepanga chumba. Kijana akaendelea kupambana, akapata vijisenti, akafungua kijiduka ambacho kiko pale stendi ya mjini Kasulu. Duka lilikuwa limejaa kweli kweli. Hadi mimi nilipofika pale, nilikuwa nimetoka Dar es Salaam, nilipoenda pale nilikuwa naenda dukani kwake pale, nakutana naye kijana msafi kweli kweli, mtanashati, kavaa suruali yake ndefu, kalipiga pasi kweli kweli, tulikuwa tunamuita pasta, hata mimi nilikuwa napenda kumuita pasta. Kavaa suruali kalinyosha kweli kweli na shati lake kalinyosha kweli kweli, kijana msafi mtanashati kweli kweli. Sasa yule kijana katika kuendelea kufanya biashara, biashara zikazidi kuwa nyingi, yani bidhaa zikajaa sana dukani kwake mpaka kule nje. Palikuwepo mayai, sijui kila kitu unachokijua wewe ambacho kinapatikana dukani alikuwa nacho, mchele, kila kitu. Sasa yule kijana akawa anaenda kununua bidhaa mjini, akachukua vijana takriban watatu. Alivyochukua akawaleta mpaka pale kwenye duka lake. Sasa yule kijana kwa sababu hakuwa na pesa kubwa, ikabidi analala nao chumba kimoja. Katika kile chumba yeye akawa analala chini, sababu yeye ni mkubwa kuliko wao, akawa analala chini, na kijana bado mdogo tu akawa analala chini, na wale vijana wale watatu waliowaleta wakawa wanalala juu ya kitanda. Kwa hiyo vijana wakawa wanalala juu ya kitanda, yeye analala chini. Sasa vijana katika kuhesabu hesabu hela zile, wanashika hela wanaziweka, kuweka hesabu. Huyo kijana mkubwa akamwambia wenzake, bana, hizi pesa tunazompatia huyu bwana ni nyingi sana, alafu yeye anatupatia pesa ndogo. Tufanye juu chini tuhakikishe tunapata pesa mingi. Na tutafanya vipi? Wakasema wale wenzake, sasa tufanye vipi? Sababu wewe ndio mkubwa, tushauri. Akasema tumuue huyu jamaa tuchukue pesa. Narudia, akamwambia tumuue huyu bwana tuchukue nini? Pesa. Wale vijana wadogo wakashtuka wale wawili. Akamwambia msijali, msijali, hili jambo ni dogo sana, mimi nitalifanya mimi, afu sisi tutakimbia. Sawa sawa. Wakaenda Sofia wakanunua panga, kisha likanolewa panga, sio la kuchinja kuku wala la kuchinja ng'ombe, likanolewa panga sokoni Sofia. Wakatoka nalo vile vijana, kwa mujibu wa maelezo, wakafika wanalificha chini ya kitanda, chini ya godoro. Majira ya usiku kama saa 6 hivi saa 7, wakawa wamerudi ndani, wakakaa mle ndani wanamsubiria bosi. Bosi akaja pale akaingia ndani akalala. Baada ya kumongezi maongezi hapa na pale, ashakula chakula akalala chini. Yes, analala chini kama kawaida, wao wanalala kitandani. Wakalala kitandani wakatulia, mida ya saa 8 8 hivi, yule kijana ameshasinzia tayari. Yule mkubwa akafungua godoro akatoa upanga. Moja kwa moja mtu yuko usingizini. Mtu yuko usingizini, akaamshwa kwa kukatwa na mapanga. Akiwa ndani ya usingizi akaamshwa kwa kukatwa na mapanga. Imagine, vuta picha kama ndo wewe sasa uko usingizini, alafu unaamshwa kwa kukatwa katwa na mapanga. Ule kijana yule mkubwa akaanza kumkata kwa mapanga bosi wake. Bosi anakuja kuzinduka, yuko anakatwa na mapanga, anaanza kupiga kelele. Wale vijana wadogo wale wawili wakawa na uoga, wakakimbilia nje. Yule kijana mkubwa akaenda kumkatakata, alafu kisha akakimbia naye nje. Ile kukimbia nje, kufika nje, akawa amesahau kuna kifaa fulani hivi cha kusikilizia mziki wanaita MP3, na imani watu mnakifahamu hicho kidude. Yule kijana kama kisahau kile kidude ndani. Ikabidi afanye nini? Akirudie ndani. Ili kitu cha kurudia ndani, wale watoto wakishachanganyikiwa wakamfungia mlango kwa nje. Sasa watu majirani walisikia zile kelele za yule bwana akawa anapiga kelele mwanzo. Wakatoka mbio mbio huko sasa. Baada ya muda kidogo kushaenda hapo, wanatoka mbio kule wanakuja huku. Walipofika lile eneo la tukio, wanauliza wale vijana kuna nini? Wale vijana washachanganyikiwa na wenyewe. Kwa hiyo kuja kufungua mlango, wanaingia ndani, wanakuta tayari ile maiti iko pale shakatwa katwa vibaya sana. Na yule kijana ndio yuko mle ndani anataka kukimbia. Wakamkamata yule kijana, Moja kwa moja akampeleka kituo cha polisi ambacho kilikuwepo pale stendi mpya. Pale kuna stendi mpya, ile stendi mpya pale pale wakampeleka kituo cha polisi. Kwa kuwa vijana wakakamatwa, wakawa wamepelekwa mahakamani. Sasa ile kupelekwa mahakamani kule ndio nikawa nimetoka mimi nikawa nimerejea Dar es Salaam. Hiyo habari ikawa imeishia hapa. Hii hapa nimekuletea story hii na ninazidi kukuletea story nyingi sana ambazo zinatokea za ukweli kabisa na za kufikirika. Hii ni story ya ukweli, sio ya kufikirika na wala sio ya kutunga. Ni story ya ukweli kabisa iliyotokea. Ukienda kule utapata ushahidi wa hii habari. Kikulacho ki nguoni mwako, kikulacho ki nguoni mwako. Rafiki yako ndi adui yako, rafiki yako ndiye adui yako. Kwa hiyo unaweza kujikuta mtu unacheka naye uzuri kabisa, unafurahi naye uzuri kabisa, mnashauriana naye uzuri kabisa, kumbe mwenzako ana lengo kinyume na we unavyodhania. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujitahidi sana. Cha msingi kabisa ni kuhakikisha tunafuatilia Mwenyezi Mungu anasema vipi, tufuate amri zake. Anayetupenda kweli ni Mwenyezi Mungu tu, asikudanganye mtu. Anayekupenda kweli ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu unaweza kumuomba hela lakini asikupatie pesa, akakupatia nini? Akakupatia afya, pumzi, ukawa ngangari kabisa kama Afande Sele. Kamtukana Mungu sana matusi mazito mazito. Afande Sele yuko wapi? Bado yupo anadunda fresh kabisa, yani yuko safi kabisa, ana nguvu, ana afya, rasta zimetulia, zinanawili, maisha mazuri kabisa. Mungu hana papara, anajua utarudi kwake tu. Sasa toki mbio utaenda wapi? Huku kwako, maana ya nini? Naomba leo tuishie hapa kipindi Cheche za Moto. Hizi ni cheche za moto ambazo kuzagaa mitaani. Vile vile napatikana Instagram kwa jina la DonMooStudio, na tunakuja muda si mrefu na Don Mo Sound. Kwa Don Mo Sound itakuja hivi soon, muda si mrefu. Bado tunaendelea kucheza na DonMooStudio. Hakikisha una subscribe channel yetu, langu jina ni Sheikh Don au Don Mo Nyika.